Wega zange mama wabana bange mkuyala wange
Hey. Mtima wange omulungi, kukupenda sina budi, omulungi, kukupenda sina budi.
kukupenda mkuyala wange
Sikia kitu, tukusanyukile undushenenete.
mange ukume nyaitanga mukwano go njakuwasa mkwano nakuyanza mpenzi
Baby nakuyanza mpenzi, nakuyanza mpenzi,
mkwano nkwagalanyo nakuyanza mpenzi mkwano nakuyanza mpenzi nakuyanza mpenzi mkwano nkwagalanyo nakuyanza mpenzi.
hey, nakuyanza mpenzi, nakuyanza mpenzi.
Daga Music once again simanyo jakusimanyo
Once again, tukusanyukile undushenenete.
mange ukume mkwano nakuyanza mpenzi nakuyanza mpenzi mkwano nkwagalanyo nakuyanza mpenzi mkwano nakuyanza mpenzi nakuyanza mpenzi mkwano nkwagalanyo nakuyanza mpenzi
Anajulikana kama Daga Music, msikilizaji, pale tayari shatimba ndani ya masafa 92.1, track ambayo inatufungulia show pale msikilizaji ni Nakuyanza. Huyu jamaa track kama hii baada ya ziara zake kule nje ya nchi, jamaa akaamua kutupatia mixture kidogo ya Kiganda, Kitaveta kidogo, Kiswahili kidogo, Kiingereza kidogo.
mkwano
Yaani msikilizaji, nikueleze tu ukweli wa mambo, sijaona msanii wa Taita Taveta ameweza kuchanganya lugha zaidi ya 4 katika ngoma moja.
mkwano
Sijaona. Kama yupo, nyosha mkono niambie ni msanii gani huyo.
jangu wano mukwano
Nizidi kushukuru msikilizaji wa kuchagua masafa 92.1 Kididi FM. Kama kawaida, this is your number one radio station katika kaunti nzima ya Taita Taveta na viunga vyake.
mukwano go
E bana, kama kawa kama dawa, nipe mawa yangu, niite Kaka J, Kaka Juma, kijana mwenye sifa zake jamani, ukipenda unaweza niita Father Haroko.
mkwano.
Daga Music yuko ndani ya mjengo hapa. Mambo vipi kaka?
Bomba sana, mambo inakuwaje?
Fresh kabisa, uko fiti?
Niko njema kabisa inshallah.
E bana wanangu, mimi nakuona tu katika mitandao bara Zambia, Zimbabwe, wapi wapi, Uganda. Inakuwaje kaka?
Mwanangu naambua siku zote ha?
Aha.
Lazima mtu ajitafute.
Yes.
Unajua utarelax pale ukiwa umejipata, lakini kama hujajipata basi inatakiwa ujitafute sana.
Yes. Ndio. Kwa hivyo unasema ni katika harakati za kutafuta maisha pale.
Yap.
Safi sana. Daga Music, kwa yule msikilizaji ambaye anasikia Daga Music, Daga Music kwa mara ya kwanza. Daga Music ni nani huyu?
Daga Music ni msanii tu ambaye ni clean heart, mtu wa watu, anapenda watu, mpenda maendeleo, ana bifu na mtu, yani ni peace, peace, yani peace, amani tele inatawala.
Yes. Aha. Yep. Aha. Yes. Amani tele.
Yap.
E bana, mimi ningeweza kufahamu labda safari yako ya muziki, labda uliweza kugundua lini kwamba unaweza ukafanya muziki, mambo kama hayo. Ilianza ukiwa na umri gani labda?
E bwana, acha nikwambie ukweli.
Aha.
Unajua kipaji ni kipaji, na kipaji ni kitu kipo, na kama kipo kinaanziaga udogoni, na ndio maana unaona hata sasa hivi serikali imebadilisha elimu, ikaamua kutumia elimu ya vipaji.
Yes. Yes. Aha. CBC.
Umeshaona eh? Sasa mimi kiukweli nikusema kwamba bwana, kipaji hiki nilianza kukitambua kipindi bado nipo chekechea.
Yes. Shule ya chekechea pale primary yani.
Yap.
Aha.
Nilikuwa napenda sana kusikiliza sana, yani kukaa karibu na redio, mziki tu, sijui unamaanisha nini mimi nasikiliza, na nikiona mtu anajishebedua, anajishebedua, na mimi najiuliza kujishebedua yani ni kudamshika yani.
Na redio. Unasikia mziki tu. Ulikuwa unakuvutia. Aha, lakini ulikuwa unapenda kusikiliza. Anacheza jamani. Ehe. Kushabidua kufanya nini? Eh. Kuna mshika umechanganya zaidi ndugu yangu.
Mtu wangu, unajua lugha sasa ndo lugha changanya ama lugha gongana.
Umesema kushebedua.
Kujishebedua. Yapa.
Kujishebedua inamaanisha nini kaka?
Kujishebedua, unajua kulingana na kauli kwa ufupi, kila mtu ana vile anaelewa kitu.
Ehe. Yes.
Sasa sijui nikutafsirie vipi. Lakini kujishebedua ni kujichangamsha, yani unajikuta
Ama watoto sema kunyangaluka.
yani kunyangaluka. Hapo sasa umekuja kwenye point mwanangu. Yaani umekuja unajinyangalua.
Kwa hivyo ukiona watu pale wanashebeduka.
Ya.
Msikilizaji, nimejua neno jipya kushebeduka. Kwa hiyo mimi nikikuona unacheza nikikwambia msikilizaji unashebeduka, usinilaumu. Eh? Kwa hivyo ukiona watu pale wanacheza, wewe ulikuwa unapata ule mzuka, yaani una enjoy.
Nadamshika sasa.
Haya.
Nikiona unashebeduka na mimi nadamshika.
Kudamshika tena, kudamshika ni tofauti na kushebeduka.
Si ndio ile ambayo unaposhikwa shikamana?
Ah, Kwisha habari.
Na kuyanza.